Karibu katika matangazo ya Amka na BBC Jumatano hii ya tarehe 27 Julai 2022. Mimi ni Caro Robi nikiwa Nairobi.
Hujambo msikilizaji, nami ni Ann Ngugi nikiwa kaunti ya Nakuru.
Tulionayo katika Amka na BBC leo hii.
Kama raia wamefanya maandamano haya ni kwa kasirani, kuangalia namna gani MONUSCO anakuwa huku na jeshi ya idadi nyingi, lakini haitusaidie kwa kuweza kuleta usalama.
Walinzi watatu na raia 12 wameuawa mashariki mwa Jamhuri ya Kongo katika maandamano yaliyokumbwa na ghasia ya kutaka kikosi cha kulinda amani cha MONUSCO kuondoka Kongo.
Mdahalo wa wagombea wa wadhifa wa kiongozi wa chama cha Conservative huko Uingereza wasitishwa baada ya mtangazaji aliyekuwa akiuendesha moja kwa moja kuanguka na kupoteza fahamu kwa muda.
Nchi yetu ni tajiri, nchi yetu ni nchi ya tumaini, lakini kile imekosa ni uongozi. Tumekosa uadilifu hapa. Viongozi wetu wamekuwa badala ya kuwa wachungaji, waongozaji, hawa wamekula sio tu chakula ya kondoo, wamekula hata watoto wa kondoo na kondoo mwenyewe.
Katika kuangazia uchaguzi mkuu ujao wa Kenya hii leo utamsikia mgombea urais Mwaure Waihiga anayewania wadhifa huo kwa mara ya pili.
Hali kadhalika tutatathmini mojawapo ya ahadi kuu katika uchaguzi wa Kenya, nayo ni huduma bora ya afya. Lakini kwanza tunampisha Isabela Mwagodi na taarifa ya habari za dunia.
Shukran Caro Robi. Mamlaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesema takriban watu 15 wameuawa katika maandamano dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa mashariki mwa nchi hiyo. Polisi wamesema waandamanaji 7 na walinda amani watatu wa Umoja wa Mataifa walifariki katika mji wa Butembo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa amesema Antonio Guterres ametoa wito kwa mamlaka ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuchunguza matukio hayo. Waandamanaji hao wanataka kikosi cha kulinda amani MONUSCO kufurushwa kutoka nchini humo.
Kwa jambo hilo pa Butembo ambako ingali vigumu kujua silaha hizo zimetokea wapi ambazo watu wameweza kuuana nazo na ni wanani, kwani watu wana kashirani, watu ni wengi sana, ni vigumu kujua kama nani ndiye alikuwa na hizo silaha.
Tume ya uchaguzi nchini Tunisia inasema matokeo ya awali ya kura maoni ya Jumatatu yanaonyesha kuwa asilimia 94 ya wapiga kura waliunga mkono mabadiliko ya katiba ambayo yanampa mamlaka zaidi Rais Kais Saied. Tume ya uchaguzi ilisema asilimia 28 wapiga kura ndio waliojitokeza, idadi hiyo ikitajwa kuwa ndogo mno. Vyama vya upinzani vilisusia kura ambao walisema ingerudisha Tunisia kwenye utawala wa kimla. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump ametoa hotuba yake ya kwanza mjini Washington tangu aondoke madarakani, akirudia madai ya uongo kwamba aliibiwa urais katika uchaguzi uliopita. Trump alihutubia katika taasisi ya Marekani America First Policy saa chache baada ya aliyekuwa makamu wake wa urais Mike Pence kutoa hotuba ya kumpinga huko Marekani, akitaka chama cha Republican kujiandaa kwa siku zijazo. Trump huku akidokeza kutangaza nia yake ya kugombea mwaka 2024, alitabiri kwamba chama cha Republican watarudi tena ikulu ya White House. Anadai Marekani imepungua kwa thamani.
Very simply, we had made America great again.
Kwa ufupi, tulikuwa tumefaulu sana kuifanya Marekani kuwa taifa kubwa tena na ya kifahari, na tulifanya hivyo kwa kuweka kipaumbele masuala ya wafanyakazi, kuweka familia kwanza, na zaidi ya yote kwa kuweka maslahi ya Marekani mbele.
We made it great again, and we did it by putting workers first, by putting families first, and above all, by putting America first. But now our country has been brought to its knees.
Lakini sasa nchi yetu imeshushwa hadhi. Nani ambaye angefikiria hili lingetokea?
Who would have thought this could happen?
Na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema nchi yake itaendelea kusaidia kuimarisha usalama barani Afrika. Rais Macron yuko nchini Cameroon ambapo pia atazuru Benin na Guinea Bissau. Ufaransa inapanga upya mikakati yake katika eneo la Sahel baada ya kutofautiana na serikali ya kijeshi nchini Mali na kutangaza kuwa itaondoa wanajeshi wake huko. Uasi wa kijihadi ulianza kaskazini mwa Mali mwaka 2012 na kuzikumba nchi jirani za Niger na Burkina Faso. Maelfu ya watu wameuawa na zaidi ya milioni 2 wamekimbia makazi yao. Hii ni BBC.
Na muktasari wa habari za dunia umesomwa na Isabela Mwagodi. Msikilizaji, matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia Nyota FM nchini Kenya, Redio Muungano Beni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Voice of Karamoja nchini Uganda na Radio 1 nchini Tanzania. Aidha, kwa moja kwa moja kwenye internet bbcswahili.com na katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji, asubuhi uko nami Caro Robi nikiwa hapa kaunti ya Nairobi na mwenzangu ni Ann Ngugi akiwa kaunti ya Nakuru. Ann, habari ya asubuhi?
Na salama salmin, Caro Robi, sisi tuko sawa hapa, tumekita kambi katika kaunti ya Nakuru na bila shaka ni kaunti pana na tunazunguka maeneo mbalimbali tukitafuta sauti za wananchi wa kawaida, wanasema nini na wanajitayarisha vipi tunapoingia kwenye siku ya uchaguzi mkuu.
Ndiyo.
Kwa hivyo tumekita kambi hapa tukiwa Yusuf Mazimu, Judy Wambare na mimi, lakini kwanza tuanze na yale ambayo tumeandalia katika Amka na BBC, ambapo walinzi wa amani watatu na raia 12 wamefariki na zaidi ya 60 kujeruhiwa katika maandamano ya siku mbili jimboni Kivu Kaskazini mjini Goma na Butembo ya kuomba kuondoka kwa tume ya Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hiyo ni matokeo rasmi ambayo imetolewa na serikali ya Kongo na MONUSCO baada ya mkutano na waandishi wa habari uliofanywa mjini Kinshasa kati ya mwakilishi mkuu wa MONUSCO na msemaji wa serikali ya Kongo. Serikali imetangaza pia kupiga marufuku maandamano yote huko Goma na sehemu nyingine za nchi kwa kupinga MONUSCO kwa lengo ya kuepusha matukio kama hayo. Mwandishi wa Kinshasa Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Patrick Muyaya, msemaji wa serikali ya Kongo, raia 5 walifariki mjini Goma, wengine 7 waliuawa mjini Butembo, kilomita karibu 300 na Goma, pamoja na walinzi wa amani watatu ambao walifyatuliwa risasi na waandamanaji ambao walikuwa na silaha. Msemaji wa serikali ya Kongo amesema kuna baadhi ya waasi wa kundi la Wamajimaji ambao walipokonya silaha kwa afisa mmoja wa polisi ya Kongo na kufyatulia risasi dhidi maafisa wa usalama ambao walikuwa katika kambi yao. Serikali ya Kongo imefungua uchunguzi ili kubaini wote waliotoa mwito wa maandamano dhidi MONUSCO na wale wote walihusika katika mauaji ya raia.
Mais la voie de la violence, c'est une voie qu'il faut bannir. Et tous ceux qui, d'une manière ou d'une autre, qui sont auteurs de ces discours subiront la rigueur de la loi.
Njia ya vurugu ni njia ya kukemea sana, na wale watu wote waliochochea vurugu wataadhibiwa.
Nous avons beaucoup insisté dessus. Et pour tous les compatriotes qui sont décédés et compris le casque bleu, des enquêtes ont déjà été diligentées par le ministère de la Justice et l'auditorat militaire.
Tumepoteza raia wengi na walinzi wa amani watatu, na hivi korti ya kijeshi na wizara ya sheria zimeanza uchunguzi wa kubaini waliosababisha tukio hilo. Lazima tufahamu ni aina gani ya bunduki iliyotumiwa na kusababisha vifo.
Il sera bien évidemment question de regarder s'ils ont été en ce moment-là d'où est venu les tirs.
Hadi sasa MONUSCO imekanusha kufyatulia risasi angalau raia 12 waliofariki Goma na Butembo. Kwa mujibu wa Kasim Diagne, naibu mkuu wa MONUSCO mchini DRC, utafiti lazima ufanyike ili kufahamu kama ni aina gani ya risasi ndo ilisababisha vifo wa maandamanaji, kwani wanafahamu vizuri aina ya silaha wametumia.
Cher ami, je l'ai dit, je le répète au précédent orateur, on va enquêter. Parce que nous avons obligation de redevabilité, je pense que c'est le mot qu'a utilisé le ministre au début de notre conversation.
Nawaza ni lazima kuacha wachunguzi walete ripoti yao. Nimerudilia tena, tutafanya uchunguzi na ni jukumu letu la kurejelea kwenu kuwajulisha kile tumebaini.
Les enquêtes seront menées. Pour le moment, je peux vous dire, en tout cas en tant que responsable de un des responsables de cette mission, qu'on n'a pas tiré sur les manifestants.
Kitu naweza sema mimi kama mkuu wa MONUSCO, sisi hatukuweza kuwafuatilia waandamanaji.
Maandamano dhidi uwepo wa MONUSCO mchini DRC yalifanyika jana na juzi katika mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, na katika miji mingine ya jimbo hili. Kwa mujibu wa serikali ya Kongo, maandamano haya ya siku mbili imetosha kwa kutuma ujumbe kwa MONUSCO na kwa serikali, na hakuna maandamano ingine itakayoruhusiwa tena. Polisi pamoja na jeshi la taifa wamepewa jukumu ya kuzuia maandamano kufanyika leo kama waandalizi wamekuwa wamepanga. Raia wa mashariki mwa Kongo wanalaumu MONUSCO kushindwa kupambana na makundi ya waasi yaliyofanya eneo hilo kama ngome yao.
Naam, ni Mbelechi Msoshi hapo, lakini sasa tuangalie kwamba raia wa Kongo wanasema nini kuhusu maandamano hayo. Hawa ni baadhi yao.
Kama raia wamefanya maandamano haya ni kwa kasirani, kuangalia namna gani MONUSCO anakuwa huku na jeshi ya idadi nyingi, lakini haitusaidie kwa kuweza kuleta usalama. Naita raia kuwaambia kwamba kama tunaweza kufanya mgomo, lakini isikuwe kwa kuweza kuharibu.
Pole kwa jambo hilo pa Butembo, ambako ingali vigumu kujua silaha hizo zimetokea wapi ambazo watu wameweza kuuana nazo na ni wanani, kwani watu wana kashirani, watu ni wengi sana, ni vigumu kujua kama nani ndiye alikuwa na hizo silaha.
Na mdahalo wa kumpata kiongozi mpya wa chama tawala cha kihafidhina nchini Uingereza cha Conservative uliokuwa ukiendeshwa katika matangazo ya moja kwa moja ulisitishwa baada ya mtangazaji kuanguka na kupoteza fahamu kwa muda. Wagombea wawili wa nafasi hiyo, waziri wa mambo ya nje wa Uingereza Liz Truss na Rishi Sunak ambaye aliwahi kushika nafasi ya waziri wa fedha, walikuwa wakishiriki mdahalo huo uliokuwa umeandaliwa na Talk TV pamoja na The Sun. Halima Nyanza na taarifa zaidi.
How do you keep people on side? How do you keep with you when they are suffering and things are likely to get worse?
Ni mwandishi wa habari Kate McCann, mwongozaji katika mdahalo huo, akimuuliza swali mmoja wa washiriki Liz Truss, huku mada ikigusa Urusi na Ukraine.
How do you keep people on side? How do you people with you when they are suffering and things are likely to get worse?
Well, the cost of not doing anything to stand up to Vladimir Putin is immense.
Lakini kabla ya Liz Truss kumaliza kujibu, ghafla kishindo kikasikika cha mwandishi huyo kuanguka na kupoteza fahamu kwa muda.
If he succeeds in Ukraine, he's not going to stop there. He's going to challenge the freedom and democracy.
Muda mfupi baadaye, waandaaji wa mdahalo huo Talk TV waliomba radhi watazamaji na wasikilizaji kwa kile kilichotokea na kuarifu kuwa mtangazaji huyo anaendelea vizuri, lakini hataweza kuendelea kufuatia ushauri waliopewa wa masuala ya afya licha ya hali yake kuimarika. Nao washiriki wa mdahalo huo, wagombea nafasi ya uongozi wa chama cha Conservative, wameelezea kufarijika kwao baada ya kupata taarifa za afya ya mwandishi huyo na kwamba wangefurahi kurudi tena katika mdahalo huo. Mtangazaji huyo kutoka Talk TV alipaswa kuendesha mdahalo huo sambamba na mhariri wa habari za siasa kutoka The Sun Harry Cole, lakini alijitoa dakika za mwisho baada ya kugundulika na maambukizi ya virusi vya korona. Kabla ya kusitishwa kwa mdahalo huo uliokuwa ukiendeshwa moja kwa moja kupitia televisheni kati ya wagombea hao wawili kutoka chama cha Conservative cha Uingereza kuwania nafasi ya uongozi wa juu wa chama hicho tawala, mada kuhusiana na kodi, mfumo wa afya na kupanda kwa gharama za maisha zilijadiliwa. Tukio hilo lilitokea wakati wakianza kujadili kipengele kuhusiana na Uingereza kuiunga mkono Ukraine ambayo inashambuliwa kijeshi na Urusi.
Nam, basi tukisonga mbele ni kwamba Kenya itatuma ujumbe wa wanariadha 123 katika mashindano ya mwaka huu ya Jumuiya ya Madola yanayoanza hapo kesho mjini Birmingham nchini Uingereza. Miongoni mwa kikosi hicho cha Birmingham ni mwanadondi wa kike Christine Ongare aliyepata fursa ya kuzungumza na mwandishi wa BBC Lynn Wachira.
Niko sawa kwa sababu ya hiyo experience ya nje, although ukifuatilia nini ya hao watu utapata wako more experience kwa sababu exposure zao ni mob kuliko zetu. Kwa sababu mimi kama mimi unaona nimeshaenda exposure hii ya Afrika ya Congo na hii yenye nimekuwa Istanbul. Mimi nasemaga Afrika si ni survivors.
Kwa wasichana wadogo ambao wanakuja kwako na kuambia mimi nataka kujihusisha na ndondi, huwa unawaambia vipi?
Mu wana motivate juu pia kuna wengine pia wamepitia zile shida zenye nilipitia, kuna wenye mpaka wako na watoi, nishapitia hayo. Mtajafungua kitu kama NGO ya kurudi mitaani kupika mademu wenye wamenini wakiwa wales, kuonyesha hapo si mwisho wa maisha.
Basi unaweza ukasema ndondi imekusaidia vipi katika maisha yako?
Ndondi imenisaidia na vitu mob, kwa sababu kitu ya kwanza imetuma nika abstain kwa bad company. Kitu ya pili imetuma nikakuwa busy, kwa sababu ukitoka huko hauna masaa labda ile ya kwenda kuwa vile meeting ya alisema alisema alisema. Kitu ya tatu imetuma at least nina kitu mahali saizi iko kwa jina yangu, kwa sababu kama ni job after niliboni nikarudi shule niko na certificate, so nilikuwa nishajaribu kutafuta job pia iko tu na mambo mengi, so ndio nikarudi kugundua unaweza kuwa unafightia hii njia na kumbe luck yako haiko hiyo side iko, ndio nikakuja kupata kumbe luck yangu iko side ya boxing. Nilikuwa nang'ang'ana hizo kazi nilikuwa natafuta na bahati iko side ya boxing.
Kuna wakati ulidhani kwamba yani maisha yako ndo hivyo yamekwisha, hayatabadilika, utabakia kule mitaani? Kuna wakati ulidhani hayo yatatokea?
Yeah, kwa sababu ilifika time nikaacha mother Nairobi, mimi nikaenda kusomea ushago kwa sababu your age mate wanakumock, but pia ukiangalia ni vitu real hata kama unamockiwa, but sasa jueni age group yako already usha nini, hakuna huwezi change ile kitu isha happen, so ilibidi nikabadilisha environment. So mi mother alibakingi na mtoi, mi nikasomea Western. So nikirudi, unaona nilirudi nikiwa mature, na ikafika time nikasema sitakea kenye watu wanasema, mimi ndio najua kenye nataka kwa life.
Tayari umeshiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola mara mbili kuelekea mjini Birmingham. Basi matarajio yako yatakuwa ni yapi na umejiandaa vipi?
Mi kwangu ni muhimu kwa sababu nilikuwa naomba Olympics nipate na sikupata. Juu niko na bronze, sasa nitakuwa either ikuwe silver ama ikuwe gold. But mi kenye naomba zaidi ni Commonwealth ni gold, kwa sababu hiyo nayo najua itaja vutika, alafu mi utamani tu national anthem.
Naam, kuna mengi bila shaka katika ulingo huu wa michezo, na sasa tunaelekea kwa Shedrack Mwansasu kwa mengi zaidi.
Asante Caro Robi. Ni kwamba michuano ya mataifa ya Ulaya kwa timu za wanawake jana, timu ya taifa ya England imefanikiwa kuchomoza na ushindi mnono wa mabao 4-0 wakiwabanjua mabingwa michuano hiyo kwa mwaka 1984 timu ya Sweden. Lakini leo hii Jumatano kuna mchezo mwingine wa nusu fainali, Ujerumani wanakutana na Ufaransa. Tukisalia katika soka kuelekea mchezo wa ligi kuu ya kandanda ya Uingereza ama England, mchezo wa ngao ya hisani au ngao ya jamii unatarajiwa kuchezwa tarehe 30 Julai, ambapo itakuwa ni siku ya Jumamosi. Liverpool watakutana na Manchester City. Na kwenye tennis kwa kuhitimisha, Dominic Thiem ameanza jitihada zake za kuwania taji la pili la Australian Open kwa ushindi mnono dhidi ya Alexander Shevchenko. Thiem, mshindi wa mwaka 2019 katika mashindano haya nchini mwaka, ameshinda kwa seti 6-4, 6-2. Baada ya ushindi huo sasa atakutana na mtani wake Sebastian Ofner wakitafuta taji la kwanza tangu apate mafanikio yake makubwa kwenye michuano ya US Open kwa mwaka 2020. Mwisho wa dondoo za kimichezo. Shukrani.